Na serikali ya kitaifa imetangaza mpango wa kulinda maeneo ya urithi dhidi ya wizi wa ardhi kupitia kwa mpango wa utoaji wa hati miliki. Waziri wa Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Urithi Hanna Cheptumo amesema kuwa mpango huo utahusisha ushirikiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti ili kuhifadhi maeneo ya kihistoria na kiutamaduni kwa ajili ya vizazi vijazo.
Africa, yeah, the artist.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika ngome ya Fort Jesus iliyoko kaunti ya Mombasa, Waziri wa Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Urithi Hanna Cheptumo amesema kuwa serikali imejitolea kulinda maeneo hayo muhimu kama sehemu ya utambulisho wa kitamaduni ya Kenya.
So this is a very important place, and we want to ask the county government especially to be able to support us in preserving this place, because there is a lot of challenges of land grabbing. That's what we are told, and we must work together as all of government, the county government and the national government, to preserve this, because we have a duty to be able to pass what we have received to the next generation. And it can only happen if we agree to work together.
Waziri huyo ametaja umuhimu wa eneo hilo la kihistoria kama eneo la mafunzo, mahali pa vijana pa kufanyia biashara na eneo la utalii nchini Kenya.
It is being used as an education site, and we have gone round also and been able to see that it has become a business hub where the youth are here to showcase what they are doing with what is found, the coconuts, the things that are reclaiming from factories, and they're able to make artifacts in which they sell. And also, this is a tourist site.
Ameitaka serikali ya kitaifa kuwasaidia wakaazi wa Mombasa kupanda miti za minazi kufuatia mradi uliopo wa kupanda miti bilioni 30 ifikapo mwaka wa 2032 na kujumuisha utamaduni ya Waswahili hasa vyakula vyao katika fukwe za bahari.
But we need to support the locals who are here to plant coconuts. So as part of the 15 billion national program of planting trees by 2032, one of the projects that we'll be undertaking is a planting of coconuts, because it is what forms part of the raw materials that are used here. We can incorporate the Swahili culture, especially for food. This is culture under Article 11 of the Constitution of Kenya. And food is part of our cultural heritage. And therefore, at the coast, at the seafront, we shall be having days where we'll be displaying the foods.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya makumbusho ya taifa hili Edwin Abonyo akisema wameanza kutoa hati za umiliki wa maeneo hayo ili kukabiliana na unyakuzi wa ardhi.
We are now titling all our areas. All areas are being titled so that we start this land grabbing. It's very, very common in this place, especially Kilifi district. We've had a lot of challenges. We have people encroaching our land. Now, these are national monuments and they should be preserved.
Veronica David, Undugu TV.